Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Hujambo msikilizaji. Kujua Ministries inawaletea mafunzo ya Biblia, Nyumba ya Imani. Masomo haya manane kwa wanawake yameandikwa na Elizabeth Kalmis, mwandishi na mwalimu wa mafunzo ya Biblia kwa wanawake. Masomo haya yamesomwa na Tina Omolo. Karibu. Wiki ya 6. Ufagio wa utawa. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Marudio ya wiki iliyopita. Sema mstari ulioukariri ambao ulikuwa ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Ulisema hivi: Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kisha toa ushuhuda kama Mungu alikusaidia kuombea wenzako wenye dhiki, au kama alikusaidia kudumu kwa saburi katika dhiki zako mwenyewe wiki hii. Hadithi. Mama Rehema alikuwa na mahangaiko mengi ya maisha. Mume wake akamtelekeza ili amchukue msichana mwingine akazaa mtoto naye. Mama Rehema akaachwa na watoto wawili na hakuwa na kazi. Siku hizi zilikuwa ngumu sana kwake. Mama Rehema akatafuta kazi na biashara bila mafanikio. Akahangaika sana katika maisha yake. Mama huyu alisali katika kanisa fulani, ila alikuwa si mwaminifu. Watoto wake wakafurahi kusali katika Sunday school, lakini Mama Rehema alikuwa na shughuli nyingi na hakuona faida kubwa katika ibada. Kweli hakuwa na moyo wa kuhudhuria ibada. Nyakati zile chache alizoshiriki ibada akasali na kujaribu kumwomba Mungu ampe kazi, lakini bado alikuwa hajapata jibu. Kwa hiyo Mama Rehema akaona ni bora ajitegemee. Wanawake wa kanisani pale wakamkaribisha ajiunge na kipindi cha Biblia, lakini hakuwa na moyo wa kukutana nao pia. Kwenye fikra zake aliwaza, mimi siwezi kuamini wanawake wengine, wanaweza wakanidanganya. Sitaki kujiunga na kipindi na sioni faida ya kujifunza Biblia zaidi. Faida ipo katika kupata ajira. Hakika huyu Mungu hasikii maombi yangu siku hizi. Kwa hiyo kwa nini niende kanisani?
Kwa hiyo Mama Rehema aliendelea na maisha yake magumu, bila raha, bila tumaini. Siku moja jirani yake mmoja akamwambia, "Mama Rehema, naona maisha yako hayaendi vizuri. Bora uende kwa mganga. Kuna mmoja anaitwa Daktari Pilipili wa Sumbawanga ambaye amewasaidia watu wengi wapate kazi. Ukimpa hela kidogo, anaweza kukusaidia. Kwa hakika utapata kazi." Mama Rehema alikuwa tayari kujaribu njia yoyote. Akamwomba ndugu yake mmoja amkopeshe hela. Kisha jirani yake akamfikisha mlangoni pa Daktari Pilipili. Yule daktari alikuwa mfupi sana, ila macho yake yalimtisha Mama Rehema sana. Daktari Pilipili alichukua hela zake, akamwambia afanye matambiko fulani nyumbani pamoja na kumeza unga fulani uliochanganywa na maji. Daktari Pilipili akamshauri aendelee kufanya tiba hiyo kila asubuhi kwa wiki moja. "Ni dawa ya kupata ushujaa," Pilipili alisema kwa sauti kikongwe. "Itakusaidia kuomba kazi kwa ushujaa. Dawa itaondoa hofu zako. Subiri wiki na utapata kazi." Mama Rehema alifurahi na alifanya matambiko na kumeza dawa kwa wiki moja. Aliona ushujaa wake umeongezeka. Kisha akaenda kutafuta kazi, lakini baada ya wiki mbili za kutafuta kazi, alikata tamaa tena. Hakupata kazi na sasa ndugu yake aliyekuwa amemkopesha hela alikuja kumdai. Mama Rehema alirudi nyumbani huku akilia. Kisha akajilaza kitandani na kuwasha redio yake. Hapo sauti ya uinjilisti ilijaa chumbani mwake. Mhubiri alikuwa anahubiri kwa nguvu juu ya mkazo wa miujiza. Mama Rehema akavutiwa kidogo. "Mimi nahitaji muujiza," aliwaza mwenyewe. Kisha mhubiri alisema kwa sauti kubwa, "Ukitaka muujiza wako wa kazi, uje kwenye mkutano wetu Ijumaa. Mungu yuko tayari kukupa kazi." Mama Rehema aliamka kutoka kitandani kwa haraka. "Kumbe nitaenda Ijumaa, niko tayari kupata muujiza wangu." Ijumaa alienda kwenye mkutano kwa tumaini. Alipofika akaona kwamba kulikuwa na watu wengi. Mhubiri yule alikuwa anahubiri tena juu ya miujiza. Mama Rehema akamsikiliza kwa makini. Alitumaini angesema tena juu ya muujiza wa kazi ili aelewe jinsi anavyoweza kupata muujiza huo. Hatimaye alizungumza juu ya muujiza wa kazi. "Najua kuna watu hapa wanaohitaji kazi sana. Umetafuta kazi bila kupata, mpaka umechoshwa na maisha. Lakini usikate tamaa. Leo ni siku yako ya kuipata. Mungu anataka kukupa wewe kazi. Uje mbele ukitaka kazi. Vilevile umletee Mungu sadaka zako za shukrani kwa kazi atakayokupatia wewe." Watu wengi kiasi walienda mbele. Mama Rehema hakuwahi jua ni lazima kutoa shukrani kabla ufanyiwe kitu, lakini alitafuta hela katika mkoba wake. Akafanikiwa kuona hela kidogo humo. Akaenda mbele na wale wengine. Akaweka hela zake katika kikapu kilichoshikiliwa na mtu wa kanisani aliyevaa nguo nyeupe safi kabisa. "Asante dada yangu," mwenye kikapu alimwambia. "Mungu amesikia ombi lako. Sasa wewe usiwe na wasiwasi, kazi utapata kwa hakika." Yule mhubiri aliwaombea waliohitaji kazi, kisha akawaambia warudi waketi. Akaenda kuhubiri juu ya miujiza mingine, mimba, kuoana, hela, afya na kadhalika. Hatimaye Mama Rehema hakuvutiwa tena na mahubiri. Akaondoka kwa hamu na tumaini kwamba angepata kazi siku ile ile. Mama Rehema alisubiri nyumbani siku mbili. Hakupata kazi. "Labda nizunguke kuomba kazi," akawaza. Alipozunguka ikashindikana kabisa. Wiki mbili tena zikapita na hakuona hata dalili ya muujiza wake wa kazi kutimizwa. Mama Rehema alikata tamaa sana. Alikuwa ameshapungukiwa na hela bila kupata kazi. Tumaini lake lilififia kabisa. Siku ile ile mama mmoja kutoka kanisani kwake alikuja kumsalimia. Mama Rehema akamfahamu kidogo kwamba alikuwa mama mzuri. Lakini kwa sababu hakwenda mara nyingi kusali kanisani, Hakumjua vizuri. Yule Mama Angela aliingia kwa raha. Akamsalimia Mama Rehema vizuri kwa uchangamfu na kumwambia akamkosa sana kanisani. Mama Angela alimuuliza, "Kwa nini hufiki siku hizi?" Mama Rehema alimjibu kwa aibu kidogo, "Ah, unajua Mama Angela, shughuli zangu ni nyingi. Nimebanwa sana na biashara na maisha. Sina muda wa kutosha wa kuhudhuria ibada." Mama Angela alimshauri kwamba Mungu anataka kumsaidia lakini hatawasaidia wao wasiomtegemea. Alimwambia, "Mama Rehema, kama huwezi kuwa mwaminifu mbele ya Mungu na kuishi maisha yenye utawa, Mungu hatakusaidia wewe sana." "Mimi naishi maisha ya utawa, mimi naenda kanisani," Mama Rehema alijibu kwa hasira kidogo. "Ndiyo, unaenda kidogo, lakini hii si dalili ya utawa. Utawa una maana ya mtu ambaye ameokoka na sasa anataka kuishi kwa Mungu kabisa. Mwenye utawa ataridhika katika hali yake, atajitahidi kuishi kwa Mungu siku hadi siku bila kukoma. Atakuwa na sifa ya shukrani na upendo." Mama Rehema aliinamisha kichwa chake kwa huzuni. Akajua kweli yeye hakuwa mtu mwenye utawa kama alivyomaanisha Mama Angela. Aliona kwamba njia zake za kutafuta kazi zilimletea madhara mengi. Halafu Mama Rehema akainua kichwa chake kumkazia macho Mama Angela. "Naomba unisaidie kuelewa maana ya utawa na jinsi ninavyoweza kuupata." Mwisho wa hadithi. Maswali ya hadithi. Je, kuhudhuria ibada za Jumapili inamaanisha mtu kuwa mwenye utawa, yaani mwenye hali ya kumcha Mungu? Swali la pili. Maana ya utawa ni nini? Chagua jibu moja kati ya majibu yafuatayo. Kwanza, ni hali ya moyo unaompendeza Mungu. Au je, ni mtu ambaye anasali vizuri na kuvaa vizuri kanisani na kusema maneno mazuri juu ya Mungu. Swali la tatu. Je, Mama Rehema alitafuta njia nzuri ya kupata kazi mwanzoni? Swali la nne. Je, mganga na mwinjilisti waliweza kumsaidia? Swali la tano. Je, bora kama Mama Rehema angalifanya nini maishani mwake? Tuangalie sehemu ya pili ya Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30 ba. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Somo: ufagio wa utawa. Nyumba yako ya imani ni safi? Nyumba inaweza kupendeza kwa nje bila kupendeza ndani. Inaweza kuwa na kuta imara, kuwa na ghorofa, kuwa na mlango wa mbao mzuri, kupakwa rangi vizuri na yenye maua pembeni. Watu wanapoangalia nyumba hiyo labda wanasema, "Aisee, nyumba hii inapendeza kweli, ni nyumba nzuri sana." Lakini kama mmoja wao aweza kuingia ndani atashangaa, yaani nyumba ni chafu sana. Wenye nyumba hawajaosha vyombo, hawajatandika kitanda, nguo chafu zimesambaratika sakafuni na hawajafagia wala kudeki kwa siku nyingi. Ndani yake nyumba haipendezi kabisa. Kwa kuiona nje huwezi kujua, lakini unapoingia ndani na kuona nyumba na jinsi ilivyo utasema, nimeelewa vibaya, nyumba hii haipendezi, sio nzuri, ni chafu kweli. Ni jukumu la wenye nyumba ile kutafuta ufagio na kufagia ndani. Hivyo ndivyo ilivyo katika mioyo yetu, yaani katika nyumba yetu ya imani. Mara kwa mara ni vizuri tukichukua ufagio wa utawa na kufanya usafi humo. Unaweza kupendeza sana nje na kwenda kanisani mara kwa mara na kuongea vizuri kuhusu neno la Mungu. Watu watasema wewe ni mwenye utawa, yaani wewe unamcha Mungu sana. Lakini kama wangeweza kuingia moyoni mwako, je, Wangehangaika au wangefurahi? Wangeona hali gani humo? Hali ya mtu anayempendeza na kumtii Mungu ama hali chafu ya Mkristo anayemkosea Mungu na kuyaficha mambo hayo? Petro na Paulo walijua umuhimu wa utawa katika maisha ya Wakristo. Waliona wanafiki wengi katika makanisa yao. Walionya Wakristo ili wakwepe unajisi na kushikilia mambo ya utawa. Tutasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 9. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utawa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utawa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwapo baadaye. Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa. Kuna maneno hapo juu yenye maana sana kwa sisi wanawake. Niliangalia katika lugha ya asili ya Agano Jipya, yani Kigiriki. Inaposema kwa Kiswahili hadithi za kizee. Nilitaka ufafanuzi zaidi. Nilishangaa nilipoona katika Kigiriki maana yake ilikuwa hadithi za wake wazee ama za bibi. Maswali ya somo. Je, unajua hadithi za bibi zinazosemekana sana na kuaminika ama kufuatiliwa na watu? Hadithi hizi zinapitishwa kizazi kwa kizazi. Je, kuna faida kubwa katika hadithi hizo? Swali la pili. Paulo anawaambia Wakristo kujifanya nini? Mstari wa 7. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utawa. Swali la tatu. Utawa hufaa katika mambo mangapi? Mstari wa 8. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utawa hufaa kwa mambo yote. Taja faida zake. Tangalia mwisho wa mstari wa 8 na mwanzo wa mstari wa 9. Nitasoma. Yaani unao ahadi ya uzima wa sasa na ule utakaokuwapo baadaye, ni neno la kuaminika. Je, faida hizo zinaweza kukufaa maishani zaidi ya hadithi au mila za zamani? Swali la 4. Mstari wa 8 unasema utawa hufaa kwa kuleta uzima wa sasa. Maana ya uzima wa sasa ni nini? Nimeona kuna desturi ya wanawake na wasichana katika tamaduni zote, wote hupenda kuketi pamoja na kuongea sana, yani kupiga porojo, juu ya mambo ya maisha, watoto, waume, mapishi, magonjwa na kadhalika. Mara nyingi wanawake hupenda kutoa mashauri yao katika vikao hivyo. Mashauri haya mara nyingi ni yale tuliyoyapata kutoka kwa kina mama na bibi zetu. Lakini mara nyingi mashauri hayo hayamfai Mkristo, hayalingani na neno la Mungu. Paulo alikuwa anawaonya Wakristo wawe waangalifu sana kukataa hadithi hizo. Sisi wanawake wa Kristo tunalo jukumu la kushauriwa na neno la Mungu, sio na hadithi zisizofaa, zisizosema ukweli. Utawa upo kinyume ya hadithi za binadamu. Utawa unakumbatiana na ukweli. Ukweli upo katika neno la Mungu. Sisi tuwe wanawake wa neno, si wanawake wa hadithi. Utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Na tunaona hiyo katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 8. Nitasoma. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine Wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utawa. Amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utawa ni njia ya kupata faida. Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Mwisho wa kifungu hicho. Swali: kuna watu wa dini wanaofundisha vibaya neno la Mungu. Wao hutafuta mawazo mapya na wanageuza maana nyingi za Biblia kwa maksudi yao. Je, unafahamu walimu wa namna hiyo? Pili, Biblia inasema kwamba mwalimu wa namna hii ana tabia gani? Mstari wa 4. Amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Je, unafahamu watu wa dini au madhehebu fulani wanaopenda sana ugomvi na ambao wanawazia habari za maswali na mashindano ya maneno? Je, mambo hayo yanasaidia ufalme wa Mungu? Kwa nini? Swali la 4. Walimu wa namna hiyo wanatumia utawa kwa njia gani? Mstari wa 5. Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utawa ni njia ya kupata faida. Swali la 5. Paulo alifundisha kwamba utawa wa kweli unasindikizwa na tabia gani? Mstari wa 6. Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Swali la 6. Kwa nini alisema hivyo? Kwa nini kuridhika ni muhimu kwa watu wenye utawa? Swali la 7. Turidhike na vitu gani? Mstari wa 8. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Jambo hilo la kuridhika si rahisi. Paulo alisema kwamba mtu anayetaka utawa ataridhika. Basi nimekumbushwa hapo na Yesu aliposema katika sala ya Bwana, utupe leo riziki zetu. Riziki zetu ni chakula, nguo na mambo mengineo. Mungu atatupa sisi hizi tukimuomba, tusijali. Tuwe na mioyo ya kumpendeza. Mama Rehema hakujua jambo hilo. Hakuweza kuridhika na maisha yake. Kwa hiyo alienda kutafuta kuridhishwa na mganga na mwinjilisti. Lakini wao hawakuweza kumtosheleza. Wao ni watu tu. Ni Mungu pekee anayeweza kututosha. Mama Rehema hakuweza kuridhika na kumtegemea Mungu. Hakuelewa umuhimu wa kuwa na utawa ndani yake. Bila kuridhika huna utawa kamili. Na bila utawa nyumba yako ya imani haitapendeza, kwani ndani itakuwa chafu. Uwe na utawa, usiwe na ujinga. Na tutasoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7.
Wenye mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale walijiingizao katika nyumba za watu, na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Hapo Paulo anaongea tena kuhusu hatari ya wao wanaopindua neno la Mungu kwa maksudi yao. Alisema kwamba wanao utawa wa namna gani? Mstari wa 5. Wenye mfano wa utawa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Unafikiri maana ya mfano wa utawa ni nini? Ni utawa unaoonekana nje tu au ndani pia? Swali la tatu. Shida ya utawa wao ni kwamba wamekana nini? Mstari wa 5, wenye mfano wa utawa lakini wakikana nguvu zake. Kwa hiyo, kama utawa wa mtu upo nje tu, je, huu una nguvu? Swali la 4. Paulo anaonya kwamba Wakristo wafanye nini na watu wa namna hiyo? Mstari wa 5. Wenye mfano wa utawa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Swali la 5. Walimu wale waliteka nyara watu wa namna gani? Mstari wa 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Je, unafahamu wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi? Swali la 6. Kwa nini ni wanawake hasa ambao huweza kudanganywa na watu wa namna hiyo? Tutaangalia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Tumeona katika Timotheo wa kwanza kwamba tusifuate hadithi za namna za wanawake wazee. Hapa katika Timotheo wa pili tunaona kwamba sisi wanawake tusiwe wa namna ya hao wajinga. Wanawake wana udhaifu wa kuamini na kusema misemo na hadithi zisizo na maana sana. Lakini sisi wanawake wa Kristo tusiwe hivyo. Tusifuate mawazo ya kibinadamu yasiyofaa. Tusikimbilie waganga na wainjilisti bandia wanaoomba hela ama shukrani kwa msaada wao. Tuwakwepe kabisa tukimtegemea Mungu na kuridhika katika hali aliyotupa. Kama Mungu atakubali kukuponya, yeye atafanya bure. Chukua ufagio wako wa utawa na uweke kwenye nyumba yako ya imani. Fanya usafi nyumbani mwako kwa imani na kwa kukataa hadithi za wanawake wazee na walimu wa dini wasiofundisha neno la Mungu kwa halali. Pokea utawa moyoni mwako, utawa unaofika ndani yako, sio nje tu. Kazi ya kufanya wiki hii. Kwanza, takariri mstari huu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Timotheo wa kwanza mstari wa 6 sura mstari wa Wa 6 hadi wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Kisha utasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 9. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utawa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utawa hufaa kwa mambo yote. Yaani, unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwapo baadaye. Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa. Kisha utasoma na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 8. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utawa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu na kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utawa ni njia ya kupata faida. Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Kwa hivyo utasoma vifungu hivi kila siku wiki hii, na umuombe Mungu akusaidie kukwepa hadithi, yani mila za wake kizee, na amua kuweka moyo wako kuwa na utawa. Asanteni.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.